Bana, ukitokea maeneo ya Zanzibar huko tunafahamu ya kwamba klabu ya Yanga leo inacheza mchezo wake wa kwanza kwenye Kombe la Mapinduzi, na tukio kubwa ambalo Yanga amelifanya, ameweza kumtambulisha mmoja kati ya wachezaji ambao wametoka kwenye timu yao ya watani wao Simba Sports Club, Augustine OKRAH. Nikasema nikutafute ikiwa kama moja ya watu wa karibu kabisa kwenye uongozi wa Simba. Kwanza hili tukio umelichukulia kwa ukubwa kiasi gani? Karibu.
Tunamshukuru Mungu, tupo vizuri na tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi, hakuna ambacho kimeenda vibaya na timu yetu ama kwa ujumla utambulisho wetu wananchi wameupokea vizuri, na sio tu kuupokea vizuri, ni kwamba huu tunasema ni mwanzo ama ni mwanzo mzuri, na tutakwenda kufanya makubwa zaidi, na hiyo ni rasharasha, tegemea makubwa zaidi yakija. Mtu aliyekosa matunzo sehemu nyingine si kwamba alikuwa hana uwezo ama alikuwa anapendezwa na namna ambavyo alikuwa anamtunzwa. Wenyewe wanasema kwamba Waswahili, ukisema cha nini wenzio wanauliza watakipata lini. Hivyo tutaonyesha namna nzuri ya kutunza maajabu.
Kwa maana hiyo mnasema kwamba Augustine OKRAH alikuwa amekosa matuzo kule ambapo alipokuwepo.
Ya kiukweli amekosa matunzo, na hata wengi ambao mnafahamu ama pengine nyinyi wachambuzi na watangazaji mwenye na waandishi wa habari, mna habari ambazo Augustine OKRAH ambazo yuko nazo. Kwa mfano ukiangalia hivyo kwa benchi pale msimu huu namna alivyofanya matukio yake ama takwimu zake za kimichezo, hata alipokuwepo huko upande wa pili namba zake sio mbaya sana, hata aina ya uchezaji wake sio mbaya sana. Pengine tu tutakwenda kushuhudia Nzengeli akitokea upande mmoja, maajabu akitokea upande wa pili, hapo juu Stephane Aziz Ki akisimama na mwingine ambaye tutakwenda kumtambulisha hapo mbele, nyuma yake akasimama hata Pacome Zouzoua na Khalid Aucho. Kuna ubaya kwani?
Kuongezeka kwa Augustine OKRAH kunako kikosi cha Yanga, unahisi kuna kitu ambacho kinakwenda kuongezeka chochote?
Of course Augustine OKRAH ni mchezaji ambaye kwa aina ya wachezaji waliopo Yanga hivi sasa hamna ambaye yupo kama yeye. Kwa anakwenda kuongeza kitu kipya, chachu mpya, na pia anakwenda kuongeza ushindani kwenye kikosi, kwa maana ya kwamba tuna wachezaji waliokuwa bora na ni wazuri na bado tunatarajia ama tunategemea kuendelea kuwatumia, lakini wanahitaji ushindani zaidi na sio tu ushindani pekee. Tunahitaji kitu bora zaidi, kwa maana ujio wa OKRAH utaongeza chachu ya ushindani na ubora kwenye kikosi chetu.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwenye dirisha dogo Yanga kama mmeamua kuwafanyia figisu figisu hivi watani wenu.
Sisi always hatuna figisu. Mara zote tumekuwa sio watu wa figisu. Sisi tunaangalia mahitaji ya timu yetu na nani tunaweza kumpata kwa wakati gani na atatusaidia kitu gani. Hayo masuala ya figisu maybe wao wanaosema wanachukua wachezaji airport. Sidhani kama OKRAH amechukua airport, ameachwa, ameenda kwenye timu nyingine, tumemnunua kutoka kwenye timu yake kabisa. Na tumemleta kwenye chama letu, chama la wananchi, mabingwa mara 26, unbeaten 49. Kwa hivyo hakuna mchezaji ambaye asingeweza kupendelea kuchezea Young Africans. Kama unavyosikia wapo wengine huko upande wa pili washatuma barua zao kibao tunazo, wanatamani kuja kucheza hapa, wameomba kuja kucheza hapa, wengine wanataka kuvunja mikataba ili kuja kucheza hapa. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tunawakaribisha, ila tu tutaangalia na uhitaji wetu kwa baadhi ya wachezaji hao.
Kumekuwa na malalamiko mara baada ya mchezaji kusajiliwa timu moja kutoka kwenye timu moja kwenda timu nyingine. Nilitaka nifahamu uhalali wa mkataba wa OKRAH, mmeshamalizana, mmeshampa hela zake zote ama lolote linaweza likatokea mbeleni?
Kifupi sisi sio watu wa longolongo, sio watu wa kubabaisha, ni kama unavyofahamu. Tumekuwa watu ambao tunachukua wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti na tumekuwa tukimalizana nao vizuri, na ndio maana mpaka leo wamekuwa wakijituma uwanjani vilivyo.